Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoota hii ndoto na upo kwenye prosesi za kuoa au za kuolewa, ukaota hii ndoto, jua kabisa Mungu anakupa taarifa mapema kabisa, wewe mwanaume, huyo mwanamke ambaye utaenda kumuoa. Ndoto hii ni pale ambapo mwanaume ukaoteshwa ndoto juu ya huyo mchumba wako ambaye umemchumbia, ukaona kwamba ana jinsia ya kike, ana jinsia ya kiume, au ukaona kwamba ana sura ya kiume na ilihali yeye ni mwanamke. Sasa ndoto za namna hiyo, Roho Mtakatifu anakusemesha mapema kwamba huyo mwanamke uliye naye ndani yake ana roho ya kiume, manake ana roho ya unyenyekevu, manake ana roho ya kujishusha, manake hata utakapoingia katika mahusiano naye ya kufunga ndoa, Mungu anakuonyesha kabisa kwamba roho ya unyenyekevu ndani yake haipo, roho ya unyenyekevu ndani yake hana. Kwa hiyo usije ukashangaa umemuoa ukaanza kuona hataki kushuka kama mwanamke, hataki kunyenyekea kama mwanamke, lakini Mungu anakuwa ameshakupa taarifa kwenye ndoto yako ambayo ulikuwa umeshaiota au alikuwa ameshakuotesha. Kwa ukimuona mwanamke uko naye kwenye ulimwengu wa roho ambaye umemchumbia, ukaona kana kwamba hana jinsia ya kike, ana jinsia ya kiume. Pia unaona ana sura ya kiume au mwanamke ni mkali anakufokea kwenye ndoto zote hizo ni taarifa, my friend. Usije ukasema ukuambiwa utakapoingia kwenye hiyo ndoa na ukaanza kujuta kwamba kwa nini nilimchagua huyu mwanamke, lakini Mungu akati ameisha kwambia na amekupa taarifa mapema. Kwa hiyo unapoona ishara za namna hiyo, hebu zishughulikie mapema na usione ni kawaida, manake Mungu anakupa taarifa mapema. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom.